Polisi anasema ati lazima aitwe usaidizi kutoka Ukwala, na anasema watu wake wako kwa patrol. Ilikuwa kitu ya huzuni wakati sasa wawizi walitoka ndani na bunduki. Hiyo bunduki ilishika kijana, bahati mbaya alikuwa anataka kuua Odhiambo, but ni so sad. Mheshimiwa OCS, wewe hujui kazi yako, because wakati huo hukukuwa kwa station. Mimi mwenyewe nikachukua pikipiki tena nikakimbia mpaka hapa mahali au nini CIDs wanakuanga hapa. Hawakukuwa saa hizo, na kila siku wanakuanga pale. Mimi mwenyewe nikachukua pikipiki nikimbia na waite wakuje wasaidie Odhiambo, hawakukuwa. Saa hiyo kwa station hakuna mtu, nyinyi mko patrol, mlikuwa patrol wapi? Hiyo deal sigopi kusema, ni kama nyinyi mwenyewe mlijua kitu ambayo ilikuwa inaendelea.
Mimi kama kijana ambaye waliua kijana mwenzake, tuna uchungu sana na tena tuna uchungu sana. Na tena tunasema and with the immediate effect. Au Gen Z mnaona hapo nyuma, usipotoka Sega na usipotoka tutakutoa.
Tunajua hawa vijana, tunajua hawa wezi. Wakishaenda tukue tena na mkutano kama hii, vile wenzangu wamesema, tupige hao watoto waende, kwa sababu hata hao polisi wengine wanakuja watakaa na hao vijana na hii wezi itaendelea.
Yale maneno yote ambayo mmezungumza tumeweka maanani na tutaifuatilia.
Mauaji hapa juzi, hiyo bwana OCS, hiyo haina sababu hata moja, hakuna. There is no reason, there is no excuse. You cannot defend yourself about what happened here 4 days ago. And I don't want you to defend yourself about it. Sitaki hata useme ilikuwaje.